Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba natangaza kikosi nafikiri. Kwa hivyo tumechagua wachezaji 24 ambao wataingia kambini kesho kujiandaa na mechi ya Qualify World Cup na Morocco. Yakub Suleiman JKT, Ali Salim Simba, Hussein Masaranga Singida, Shomari Kapombe Simba, Lusajo Mwaikenda Azam, Mohamed Hussein Simba, Pascal Msindo Azam, Miraj Abdalla Coastal Union, Ibrahim Bacca Yanga, Dickson Job Yanga, Abdulrazak Mohamed Simba, Ibrahim Ame Mashujaa, Haji Mnoga Salford City England, Novatius Miroshi Gold ZFC Uturuki, Mudathir Yahya Yanga, Yusuf Kagoma Simba, Faisal Salim Azam, Charles M'Mombwa Newcastle United Jets Australia, Kibu Dennis Simba, Simon Msuva Al-Talaba FC Iraq, Clement Mzize Yanga, Idi Suleiman Nado Azam, Suleiman Mwalimu Wydad Casablanca Morocco na Kelvin John Aalborg BK Denmark. Nafikiri hao ni wachezaji 24 ambao tutaingia nao katika kempu yetu ambayo itaanza kesho tayari kwa kujiandaa na mchezo dhidi ya Morocco. Samatta yuko injury na ana wiki 2 mpaka 3 ku recover. Kwa hivyo aliumia mazoezini. Baada ya kupata taarifa yenyewe tulishock, lakini baadaye tulijiridhisha. Of course kwa performance ya Samatta sasa hivi tulikuwa tunahitaji kuliko wakati wowote ule, sio? Ukilinganisha na performance yake. Of course tumeathirika kiasi fulani kwa sababu hata mechi ambayo tumequalify AFCON ulikuwa unamuona ile performance yake na inaongezeka siku baada ya siku. Lakini kama team tunatakiwa tuwe tuna plan B au tunajitayarisha kwa chochote ambacho kitatokezea. Hata kuna time Nova alikuwa hapatikani, vitu kama hivyo vinatokezea kwenye mpira, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri kuna affected, lakini mimi nafikiri ni opportunity kwa wachezaji wengine, sio, ambao watapata nafasi kuweza kuitumia vizuri hii nafasi, na naamini tunao vijana ambao wana upcoming nzuri tu. Kwa hivyo halito kwangu mimi naona kawaida sana, sio? Iko 50-50. Kuna affected ambayo tumepata, lakini pia tuna benefit ambayo tutapata kwa baadhi ya wachezaji wengine. Mfano mzuri tulicheza Zambia, captain alikuwa hayupo na tuliweza kupata matokeo. Haikuwa rahisi, eh? Na hii tunaenda kufanya kitu ambacho kama ambayo kilifanyika Zambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.